Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, katika harakati za kumtafuta yule ambaye ameweza kuifunga kwa siku ya leo, tumeweza kubahatika kati ya yale magoli matatu kupata fursa kuweza kuzungumza na mfungaji wa bao la tatu ambaye ni SHEHUU, lakini pia nikukumbushe ndiye kinara wa magoli katika msimamo wa ligi kuu ya Zanzibar ambapo amefikisha jumla ya mabao 14. SHEHUU, mambo vipi?
Safi bro.
Tumeona kwamba performance yako imekuwa vizuri, imekuwa ikiimarika mchezo hadi mchezo. Nini siri ya mafanikio yako?
Hapana, nashukuru Mwenyezi Mungu, kila tunacheza mechi vizuri na maliza vizuri, tunapata point tatu muhimu. Na mimi kila wakati kila muda naangalia mbali, naangalia timu yangu kila wakati kapata ile kacheza vizuri, kapata ile point tatu muhimu kila timu. Na mimi naangalia mbali sana tu na timu yangu ile JKU nataka tuchukue ile bingwa inshallah.
SHEHUU, alama tatu kwa siku ya leo umefikisha alama 52. Manake alama mbili nyuma ya yule ambaye anaongoza ligi Mlandege. Labda una kipi cha kuambia mashabiki wa klabu ya JKU katika harakati za mbio za ubingwa?
Kwa sababu mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru viongozi na wachezaji kwa sababu sometimes kama if they don't give us some any efforts contributing the way they did it. I did it well, we did it well, they love ourselves, organize, they love ourselves, the way we are communicate MWALALA, you know, ile captain ya timu. Lakini wanaongea vizuri, ukikosa anasema hey, SHEHUU fanya hivyo fanya, tunaangalia mbali kwa sababu sasa hivi tunaangalia nyuma, hao walikuwa mbele zenu, lakini sasa hivi tulikuwa mnashukuru Mungu mnasogea kidogo, tunajitahidi tupate ile point tatu, ile mechi nyingine ikija mtashinda ile mechi, mtapata ile point, tuingiza mbele ya nini ya hao ya kwanza inshallah.
Nikushukuru sana.
Asante sana, shukuru.
Naam, huyo ni SHEHUU ambaye ni mfungaji wa bao la tatu kwa siku ya leo katika ule ushindi wa mabao 3-0 waliopata JKU mbele ya KVZ. Nikwambie sina la ziada na nikutakie jioni njema. Asante kwa kuwa na